Well, one of the person ambayo sasa hivi amekuwa akienjoy mahaba, tunasemaje, mahaba full kububu and then mapenzi full kunyunyu, ni mtu mzima Hamisa Mobetto. Tunafahamu sasa hivi yuko na mpenzi wake ambaye anajulikana kwa jina la Kevin Sowax, ambaye sasa hivi amekuja Tanzania. Tunafahamu juzi alifanya charity, lakini pia in spite of all that Hamisa ameendelea kutupostia picha jinsi anavyoenjoy mapenzi. Leo asubuhi aliposti hiyo picha ambayo unaona sasa hivi hapo kwenye screen yako, then akawa amesindikiza na caption, akawa ameandika "Everybody has an addiction, mine happens to be you." Akawa amemtagi pale Kevin Sowax, akasema leo nimemwandalia shemeji yenu breakfast kidogo, amekula alafu amekula tena, sijui unanielewa, yani hiyo kula kula mara mbili, sijui unanielewa. So of course amekuwa akijoke tu, lakini ni one of the person ambaye amekuwa akienjoy sasa hivi mahusiano yake. Tunafahamu she was being acquired for so long bila kuexpose mapenzi yake, tunaona tu zawadi analetewa mahela sijui manini, wengine tukawa tunasema anajispoil mwenyewe, hakuna mtu ambaye anampa hivyo yani. Lakini za ndani kabisa watu wanasema kwamba Kevin Sowax ambaye ni mpenzi wa Hamisa ni mshikaji fulani pia ambaye ni mfanyabiashara mkubwa tu Nigeria, lakini pia in spite of all that ni mshikaji ambaye ana kibunda chake, so Hamisa yuko mikono salama. One of the person ambaye alikuja kucomment katika hiyo posti ya Hamisa Mobetto alikuwa ni Mwijaku, ambaye Mwijaku alikuja akasema, nilisema asikule mpaka barua nikabidhiwe jamani. Kama amemtaga hapo Hamisa Mobetto, akasema leo ulale nyumbani tafadhali. Sio leo. So Hamisa alikuja aka reply and then akawa amecheka tu. Tuambie hapo chini kwenye comment, how do you think this love can last, eh? Kwa sababu kwa Hamisa Mobetto amemwomba Mwenyezi Mungu huyu ndo awe wa mwisho, yani iwe chapter closed ya mahusiano yake. Unatoa comment gani kwenye hili? Tuambie hapo chini. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz, so usisahau kusubscribe.